Karibu tena. Leo tunaangalia mazoezi ya tumbo ambaye nyumba anakaa chini na tunasimama na miguu, wanaitwa kama 100, Criss-cross, the scissors na mengine ipo mengi. Kwa nini tunaangalia nyuma? Kwa sababu watu wengi wanakosea kupiga kazi vizuri, kupiga mazoezi sahihi. Kwa nini? Angalieni makosa ya kawaida ndo kusimama na nyuma. Ukipiga mazoezi nyuma lazima kuwa chini kabisa. Na kuleta mfano, wakisimama na miguu, wanasimama na nyuma pia. Hiyo sio sahihi. Unaweza kuona? Hiyo mfano vizuri. Wanasimama na chest na nyuma. Hiyo sio sahihi. Nyuma lazima kuwa chini. Hiyo ndio sahihi. Alafu unapiga mazoezi. Ila nyuma lazima kuwa chini. Sawa? Kwa hiyo mara kwanza ni nzuri kupiga zoezi mengine na tennis ball na mpira mbili mbili ndogo ndogo. Sawa? Unaweka hapo mwisho ipo spinal cord, mwisho wa spinal cord hicho hapa. Hapo mwisho chini ya nyuma unaweka hapo. Sawa? Na kuleta mfano, na chini tunaweka chini hapo. Sawa? Unaona? Kazi ndo kazi kama ya kupumua. Tunapumua na tumbo, tunapumua na kwanza. Kama tuna exhale tunaenda chini. Tuna inhale, tuna relax. Tunaenda chini. Alafu mara sita, mara sita na katikati. Na tunaenda chini. Na juu na kifua. Mara sita, mara sita, mara sita, mara sita na tumbo, mara sita na katikati, mara sita na kifua. Alafu tunapumua 100. Kwa hiyo tunaanza na tumbo, tunaenda katikati mpaka kifua, na alafu exhale nje, tunaenda chini na nyuma mzima. Kwa hiyo tumbo, katikati, chest na nje. Na tunaenda chini na nyuma. Unaweza kuona tumbo inapiga kazi, rectus inaitwa rectus abdomen, anafanya hivyo. Kama tunapumua, tuna inhale, anafanya hiyo, tuna exhale, upepo inatoka nje, hiyo tunapiga kazi na misuli ya tumbo. Kwa hiyo watu wengi wananiuliza, wanasema, wanakuja kwangu, wanasema trainer Rubeni, kwa nini mimi napiga mazoezi ya tumbo ila haina faida? Kwa sababu wakipiga mazoezi ya tumbo, napenda kuona wanasimama, wanafanya hivyo, wanapiga mazoezi na nyuma. Pia unaweza hiyo ipo, unaweza kuumwa. Ngoja niita lordosis, kwa sababu spinal cord inaenda juu, unapiga kazi na spinal cord, upigi kazi na tumbo. Simama. Hiyo unapiga kazi na tumbo, alafu unapiga mazoezi. Mifano mingine, unaweza kuchukua hii, unaweka hapo chini. Na hiyo ndo mazoezi kawaida. Unapiga mazoezi ya kwanza, unapumua na unaenda chini na nyuma. Unaona? Ona hadi hapo kazi ya kiuno. Kiuno anafanya kazi hiyo, no? Na wanafunga na nyuma, na nyuma naenda chini.
Una relax, alafu nje naenda chini. Sawa? Kama hamna vifaa, unaweza unaweka mkono hiyo kama ngumi, unaweka chini, unafanya hiyo mazoezi. Muhimu ndo kwenda chini as possible na nyuma. Sawa? Aya, unasubiri kama dakika moja, dakika moja unasubiri, unapumzika, unapumua kawaida, ila lazima kusikia nyuma kwa juu, chini kabisa. Nyuma nzima, lazima kusikia nyuma nzima chini. Dakika moja, alafu unaweza kufanya kila zoezi ya tumbo. Unipendeza. Ila nyuma lazima kuwa chini, unasimama. Sawa. O scissors o moja tu. Ila kazi ndo na hii tumbo, sio na nyuma. Nyuma lazima kuwa chini kabisa. Haya, asante. Kwa hiyo watu wengi wanaelewa kazi ya kupumua sasa hivi, kwa sababu hizo kazi ni muhimu sana. Kwa hiyo kujua hadi kupumua inasaidia sana. Asante kuangalia, like it, subscribe na comment. Kwa heri.